Nyoka, nyoka, jizima, jizima, Subiani, ng'oka Subiani, ng'oka baba, kwa moto, kwa moto la, kwa moto la, kwa moto la. Sio malkia wako, sio malkia wa kuzimu, sio malkia wa kuzimu, sio malkia wa kuzimu. Ewe malkia wa mbinguni, una pa kumpeleka, una pa kumpeleka Juliet. Amenituma Yesu kumchukua, amenituma kumtoa kwenye vifungo, amenituma, amenituma nimpeleke kwa Yesu, amenituma nimpeleke kwa Yesu. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Ninawatuma malaika sasa, ninawatuma malaika sasa, watamu ya mwana-kondoo wanafungua malango, wanafungua malango, lango la kwanza, njoo kwa jina la Yesu. Yesu ana haja na Juliet, ana haja na roho yake, ana haja na roho yake. Aga sasa, aga sasa, aga sasa, aga sasa, aga sasa, achia maisha yake, achia maisha yake. Unapigwa na amiri wa malaika wa Mungu, unapigwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Maagano yote, maagano yote, maagano yote kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nguvu za giza, nguvu za kipepo, kwa moto la ninamtoa katika maagano. Yesu ana haja naye, Yesu ana haja naye. Njoo kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa, kanisa la Mungu ni bibi harusi wa Yesu, atakuwa malkia, malkia wa kuzimu, wala malkia wa majini, wachawi, waganga. Waliweka maagano naye, waliweka maagano naye, waliweka maagano naye, yanafutwa, na yafuta, yanafutwa kwa damu ya mwana-kondoo. Achilia maisha yake, achilia roho yake ikamtumikia Yesu wangu. Amenituma, amenituma, ana nguvu, amenipa mamlaka, amenipa mamlaka, nami nina moto, nami nina moto, ni moto lao, ni moto unaoangamiza. Wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa, waliotaka kukuteka ninawateka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakulao wanaliwa, waliotaka kuteka wanatekwa, waliotaka wamalikia wa kuzimu, kwa damu ya mwana-kondoo wanapigwa, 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 waachie, wanapigwa, maagano yafutwe kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu za giza toka, achilia, achilia kifua chake, achilia tumbo lake kwa damu ya mwana-kondoo, achilia tumbo lake, achilia kifua chake, achilia tumbo lake, achilia kifua chake.
Ninakuteketeza kwa moto, ninakuteketeza kwa moto, ninakuteketeza kwa moto. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu, moto wa damu ya Yesu, ninakuteketeza na kukuangamiza ewe kuzimu, ewe
Ninakuondoa wewe uliyepandwa katika kifua, hautakaa tena mahali hapo, hautakaa ng'oka, hautakaa ng'oka, hautakaa ng'oka, hautakaa ng'oka, hautakaa ng'oka, hautakaa ng'oka. Yesu amenituma naye anamtumikia kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Hama, hama, achilia kifua chake, achilia kifua chake, achilia kifua chake. Inasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, ninamtua Juliet kwa damu ya mwana-kondoo. Anakumbatiwa na Yesu, anakumbatiwa na Yesu. Katika kifua chake moto, katika kifua chake moto, fire, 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 fire. Alama, alama zinafutwa, zinafutwa, alama za kipepo zinafutwa, zinafuta za majini, mapepo yaliyofanya makao yanapigwa, roho zinapigwa za kuzimu. Subiani achilia, Maimuna achilia, Mahaba achilia, Mahaba achilia, hata kutumikia, hata zana wewe, hata kuwa malkia wako, nimetumwa kuchukua. Njoo kwa jina la Yesu. Aga, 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 toka na kuhamisha. Hauna makao katika kifua chake, una makao, unang'oka, unang'oka na kung'oa, unang'oka na kung'oa, unang'oka na kung'oa. Na agano uliloweka ukaweka alama limefutwa, limefutwa. Sikia na ung'oke, sikia na ung'oke. Amenipa Yesu mamlaka. Watapigwa wachawi, watauawa waganga, wasoma nyota, wasoma nyota na wapiga ramli. Ninautuma moto kwao, wanaungua, wanaungua, Mchungaji msaidizi,
Achia roho yake, achia roho yake,
sasa tuseme mwizi kama anakausha, tuhakikishe anakausha mwili wake.
kila manuizo yao.
Nang'oa, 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 chapa, chapa, madhabahu nayeisha, madhabahu za majini, Bakata, Subiani, Sharifa, Maimuna, Mahaba, nang'oa, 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 nang'oa. Hutakuwepo tena, hutakaa tena ndani ya Juliet. Ninawasha moto, nayeyusha, nahamisha makao yako. Sio mwili wa Juliet tena, sio mwili wa Juliet, sio katika kifua chake, sio katika roho yake, sio katika tumbo lake. Hama na uende, nenda chini ya bahari, rudi kwa waliokutupa kwa damu ya mwana-kondoo. Ninakuhukumu kwa jina la Yesu. Huna mamlaka ya kukaa na kuishi katika mwili wa Juliet. Hutamtumikisha wala hata kutumikia. Sio malkia wa kuzimu, sio malkia wa majini. Ninamwondoa, ninamwondoa. Mikataba inafutwa, inayaisha kwa damu ya Yesu. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Ninaamuru tangu sasa, toka na usirudi tena.
Moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Toka chia.
Njoo kwa jina la Yesu. Nimekufungua. Yesu anaacha nawe. Ninakuhamisha kutoka katika nguvu za giza, ninakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu za giza za majini, mikataba na mauti na majini, subiani, bakata, mahaba imefutwa, imefutwa, imefutwa. Wewe ni bibi harusi wa Yesu, sio malkia wa kuzimu. Ninaamuru kutoka sasa kwa jina la Yesu, njoo. Njoo, njoo, geti la kwanza njoo, geti la pili njoo, geti la tatu njoo. Mikataba inaondolewa, mikataba inaondolewa, mikataba inaondolewa, maagano yanaondolewa na kipepo, ya kipepo, ya umalikia, ya utumishi, kuzimu yanafutwa, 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 yanafutwa. Yesu anatuma, amewatuma malaika, na mimi nawatuma, wamefungua malango. Wewe ni wa Yesu, njoo. Ninakuhamisha kutoka katika nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hati za mashitaka Bwana alilipa, kila deni ninalilipa kwa damu ya mwana kondoo. Nanyunyiza damu katika madhabahu zao, katika viganja vya mikono damu ya mwana kondoo, kifuani damu ya mwana kondoo, katika tumbo damu ya mwana kondoo, katika miguu damu ya kondoo. Ni chapa, na kama ilivyoandikwa katika Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu awaye yote asinitabishe, maana ninazichukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Ninaweka chapa kwa damu ya mwana-kondoo. Juliet ni wa Yesu. Ninaamuru kutoka mbingu za mbingu, amelipa deni Yesu, na amenituma kumkomboa kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi unateketezwa, tunguri zinawaka moto, hirizi zinawaka moto, hazina mamlaka wala makao wala makao katika mwili wa Juliet tangu sasa, kwa jina la Yesu.
Zimefutika chapa zenu, chapa zenu zimefutika kwa jina la Yesu.
Amen.
Njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Unajua wako mabinti ama wanawake ambao mashetani ama shetani hutaka afanye kazi kule. Kwa hivyo anawekewa hiyo nguvu, na katika ulimwengu wa roho anafanya kazi kama malkia, anatuma, anakuwa ni malkia katika ulimwengu wa giza, na anapewa miliki ya eneo fulani, na Juliet ni mmoja ambao Wanatakiwa na shetani kuwa hivyo,
Ninakuamuru kwa jina la Yesu.
wanatakiwa na shetani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo wanakuwa wameweka maagano, na mtu anaweza akaweka maagano bila kujua, hata katika ndoto tu ikawa ni shida.
Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Haleluya.
Wewe ni nani?
Yule tumekombolewa.
Wewe ni nani?
Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda.
Wewe ni nani?
Hii ni vita. Kuzimu huwa
Ondoka, sio nyumba yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
haikati tamaa haraka, lakini siku zote shetani wa kushinda.
Rudi shimoni kwa jina la Yesu.
Kwa hivi endelea kwenda katika madhabahu hii na Bwana atakuinua.
Rudi shimoni. Rudi shimoni kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu.
Endelea kumtunza.
Hili ni hekalu la Bwana.
Bwana akuponye. Na kuona ulisimama, ponye mwili wako, damu na nyama, familia yako, mume wako, watoto wako, Clean na Clinton, kwa jina la Yesu.
Sio nyumba yenu, sio nyumba yenu hii. Tangu sasa inawafisha kwa jina la Yesu, inawafisha kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, ya jina Yesu.
Nami ninafinyaga kila kiungo katika mwili wako, kipokee uzima kwa jina la Yesu. Kila mahala kwenye nguvu za magonjwa, nanyunyiza damu ya mwana-kondoo, nang'oa kila vyanzo vya magonjwa katika mwili, katika tumbo ninang'oa kwa jina la Yesu.
Ondokeni, ondoka chini, toka chini, toka chini, na kazi zako, toka. Una nafasi, una nafasi, una nafasi,
Magonjwa ya kipepo, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kiganga yanayeyuka kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natamka uzima kwa jina la Yesu na kufunguliwa kila kilichofungwa katika maisha yako Naomi na mume wako Lee, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Toka duniani, toka chini.
Amen.
Hutaki kuungua, aga. Aga, ninakuamuru.
Tutamtuma nani katika kazi yetu?
Hatafanya kazi na nyie. Mnamtuma kwenda wapi? Nakuuliza, unamtuma kwenda wapi?
Sisi tunataka huyu awe mganga.
Mnataka awe mganga? Awe mganga. Na mimi Yesu amenituma nimchukue.
Mkoba wake tunataka tumpe jamani, tuache tukae hapo sisi.
Mna mkoba?
Na mkoba wake tunataka tumpe, siku hazijafika, tunataka tumpe bado mwanafunzi wetu.
Siku za uovu eh? Maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu mupate kushindana siku za uovu. Kalenda za kichawi nazifuta, kalenda za kipepo nazifuta, kalenda za kichawi nazifuta, kalenda za kipepo nazifuta, za kichawi nazifuta, kalenda za kipepo nazifuta, za kichawi nazifuta. Na mikoba yao popote ilipo, iko shambani inawaka moto, iko chini ya ardhi inawaka moto, iko chini ya bahari inawaka moto, iko kwenye misitu inawaka moto. Ninautuma moto, nautuma moto, nautuma moto, natola, natola, unateketeza uchawi wao, shughuli zao, mikoba yao, inamtenga rehema na nguvu za giza na maagano ya ukoo kwa jina la Yesu. Tangu sasa hatatumikia kuzimu, hatatumikia shetani, wala hatachukua uchawi wenu kwa damu ya mwana kondoo. Ng'oka, ng'oka, jina la Yesu.
Yaani, na ndio maana tulimfungia biashara zake kila siku, kwa sababu tunamwambia asikii. Leo katuleta huko na tuongoza, tutamwadhibu, tutamwadhibu.
Wewe una uwezo wa kumwadhibu?
Tumemwelekeza asikie.
Unamjua Yesu? Unamjua?
Unamjua aliyenituma? Amenituma Yesu. Na kama amenituma Yesu, amenituma Yesu.
Amekutuma, amekutuma, tuunguze sisi.
Amenituma Yesu. Na wewe ni nani? Ndio.
Mimi naitwa Mariamu.
Wewe unaitwa Mariamu.
Unapigwa kwa panga, unapigwa kwa damu ya mwana-kondoo, unapigwa, unapigwa kwa moto, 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 kwa moto. Moto damu ya Yesu, moto damu ya Yesu. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kila jina la kuzimu litakiria kwamba Yesu Kristo aliyenituma ni Bwana. Ni Mariamu anapigwa, ni mume wake.
Za majini, nguvu za uchawi, toka.
Ila tutarudi.
Mnaondoka hapo, mtarudi na mimi nitarudi siku nyingine, tutakutana.
Tutarudi siku nyingine. Tunaenda kumwambia kiongozi wetu.
Na popote mnapokwenda ninaamuru malaika wa Bwana awafuate. Mtapigwa katika madhabahu zenu, chini ya bahari mtapigwa, kwenye mashamba ya chai mtapigwa, kwenye mashamba ya kahawa mtapigwa, kwenye dari za wachawi mtapigwa, chini ya ardhi mtapigwa. Maji yatakuwa moto, na badili bahari kuwa moto, mito kuwa moto, na ziwa kuwa moto, na ardhi moto, mashimo yenu yanafukiwa, kwenye mibuyu mnaing'oa, mashara yenu yanatengeneza kwa moto, tunguli zinawaka, ilizi zinachomwa kwa damu ya mwana-kondoo. Inateketeza kila falme, madhabahu na ngome za kuzimu. Maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome za kuzimu. Toka na usirudi tena.
Ndio vile nilikuwa nasema wao wanasema wanarudi. Wanasema ngoja tuweze kushukuru. Baada ya siku nyingine wanarudi kujaribu tena. Kwa hivyo mtu asipoendelea kuja mahala salama, wanapata nafasi, wanaendelea kukaa. Huwa ni vita hata siku ya mwisho, hata siku Yesu atarudi. Biblia inasema shetani, pinga ya Kristo na nabii wa uongo na dunia hii, lipo jeshi litajaribu eti kumzuia Yesu asifanyeje? Kwa hiyo vita mpaka siku ya mwisho ambako Yesu anafanyaje? Anarudi. Kwa maana ya kwamba watashikwa na kutupa katika jehanamu. Kwa hiyo hawakubali.
Lakini lazima uwepo ushuhuda ya kwamba wameachia. Nami namshukuru Mungu kwa ajili yake. Ana bidii ya kuja kwenye ibada, kwenye mafundisho. Sasa hebu fikiria, pengine hata hajui kama wanamwangalia mkoba na ni mwanafunzi wako.
Na kuita rehema kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Imefichwa roho yako katika madhabahu zao,
Zinavunjwa katika chupa zao, inavunja chupa kama vile nyundo
ivunjayo mawe vipande vipande, viungu vyao vinavunjika, chupa zao zinavunjika. Njoo kwa jina la Yesu, toka kwenye magereza yao, toka kwenye mibuyu yao, toka kwenye madhabahu zao, toka, ninakuita, toka, ninakufuata. Nimetuma malaika, viungu vyao vinavunjwa, chupa zao zinavunjwa kama nyundo, kama nyundo, kama nyundo. Maana imeandikwa, mimi ni rungu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Wanapigwa waachilie, wanapigwa waachilie. Ninautuma moto na mwali wa moto, moto wa damu ya mwana-kondoo, na yeyusha kila madhabahu kuanzia utosini hata kwenye unyayo. Hakuna makao, hakuna madhabahu za uchawi, za majini, roho za kichawi katika mwili ondoka, katika roho ondoka, roho za kiganga ondoka, roho za kiganga ondoka, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo zinapigwa, ninazihamisha, ninamtenga Rehema na kila uganga na utumishi wa kuzimu tangu sasa, nikiamuru malaika wale wa vita kwa damu ya mwana-kondoo
wafanye vita, wafanye vita katika madhabahu zao.
chini ya bahari, chini ya ardhi, kwenye milima, kwenye mabonde, misituni, kwenye mashamba, kwenye miti, kwenye nyumba zao, kwenye mashamba yao, kwa damu ya mwana-kondoo. Njoo!
Jina la